Siku chache, muda miezi michache iliyopita, nilimfahamu ndugu yetu James Bwire. Alikuja ofisi ya mkuu wa mkoa kama mara mbili hivi, na mara moja nikabahatika kukutana naye. Lakini wakati nakutana naye, nafikiri ni wakati ambao tayari alishakuwa na changamoto ya matatizo ya kiafya. Kaniambia, mimi ndio James Bwire wa Alliance na nimekuja kukuomba unisaidie, timu ya Alliance Girls itashuka daraja. Kwa hiyo aliniomba kwamba timu imebakiza mechi tatu, na endapo mechi hizo hatopata matokeo yoyote, timu ya wasichana ya Alliance itashuka daraja. Sasa nikamuuliza, kwani mimi ni daktari wa kuzibakisha timu zinazokaribia kushuka daraja? Akasema, nina imani ukiingiza nguvu yako kidogo timu ya Alliance haitashuka daraja. Lakini pili akasema, timu hii sio timu yangu mimi Bwire, ni timu ya wananchi wa mkoa wa Mwanza. Nikamuuliza, umebakiza mechi tatu, katika hizo unacheza na nani? Akasema anacheza na Yanga Princess, nacheza na Baobab na timu nyingine ambayo nimeisahau. Timu gani? Siasia. Haya. Sasa nikamwambia, mbona mzee Bwire umekuja late hours na timu hizo unazocheza nazo ni ngumu sana? Akasema, najua we ni mdau, utajua utakachokifanya, lakini timu ibaki kwenye ligi. Basi nilifanya kazi ambayo yeye alitaka niifanye, na bila shaka timu ya Alliance Girls ilibakia kwenye ligi. Kwa hiyo wakati ninasimama hapa kutoa salamu za rambirambi kwa familia ya Mr. Bwire, lakini pia kwa kanisa la Adventista wa Sabato, lakini tatu kwa jumuiya hii ya Alliance Schools, ninamkumbuka ndugu Bwire kwa mambo matatu muhimu. La kwanza, alikuwa ni mwanamichezo ambaye ametoa heshima kubwa sana kwa mkoa wetu wa Mwanza. Kupandisha daraja timu, ndugu zangu, sio lele mama. Kucheza ligi kuu Tanzania bara ni ligi ngumu sana, lakini James Bwire alipambana kuhakikisha kwamba mkoa wa Mwanza umepata timu ya ligi kuu, nayo ni Alliance, timu ya Alliance ambayo bila shaka mnaifahamu vizuri sana. Lakini pia alipambana wakati fulani timu ya Alliance ilikuwa na hali ngumu kweli kweli, timu ile ya ligi kuu ya wanaume. Na nikawa nafuatilia michezo hii, nikaona ndugu Bwire ameamua yeye mwenyewe kujigeuza kuwa kocha, amekaa kwenye benchi ili mradi timu isishuke daraja. Makocha wamemkimbia, mambo ni mengi. Ndugu Bwire kwa namna ambavyo alikuwa mpambanaji asiyechoka, asiyekata tamaa, tukaona yeye mwenyewe ameamua kuwa sehemu ya benchi la ufundi kuinusuru timu ya Alliance. Huyo ndio ndugu Bwire ambaye tunamzungumzia leo hapa. Ni mtu ambaye akiamua jambo lake hakati tamaa. Lakini ameipambania timu ya wasichana hata pale ambapo afya yake iliyumba, akiamini kwamba timu ya Alliance haitashuka daraja ya wasichana, na haikushuka daraja. Huyo ndiyo James Bwire tunayemzungumzia kama mdau wa michezo katika mkoa wa Mwanza. Lakini historia imeelezwa hapa kwamba yeye ni muasisi wa shule hizi, zilikuwa ni miongoni mwa shule bora kabisa katika sio tu mkoa wa Mwanza, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zilikuwa zikifanya vizuri sana, na yeye ndio alikuwa jemedari wa kuongoza mapambano ya kitaaluma. Na hii hainishangazi kwa sababu ndugu James Bwire yeye mwenyewe ni mwanataaluma. Alihitimu mafunzo ya ualimu Butimba na aliamua atumie taaluma hiyo yeye anapoondoka duniani. Leo James Bwire amelala mbele yetu, lakini maono na ndoto zake za kuinua taaluma katika nchi yetu ya Tanzania yataendelea kuishi kwa sababu shule zake bado zinaishi.
Wito wangu kwa wale ambao wameachiwa majukumu na ndugu Bwire, basi kujitahidi angalau kwa kiasi kadhaa kuvaa viatu vyake ili yale maono na ndoto zake alizoziasisi zisiweze kutoweka. Shule hizi ziendelee kuwepo, ziendelee kufanya vizuri, Alliance Girls iendelee kuwepo kwa sababu ndiyo imani ya Bwire mpaka anaaga dunia.
Leo tunaye kaka yetu James Bwire hapa. James Bwire, mimi naweza kusema kwa kifupi sana, James Bwire ndio alinipokea mimi kuwa mstahiki meya wa jiji la Mwanza. Nimefanya naye kazi kwa kipindi chote nikiwa diwani mwenzake, naye akiwa kiongozi wangu na mimi nikiwa mbunge. Kama wenzangu walivyosema, hajawahi kuwa na msamiati wa kurudi nyuma. Lakini ni ukweli usiofichika, Bwire alikuwa mtu mwenye misimamo ambayo inatija. Pale anapoona kuna kwama kwa sababu ya uzembe, ataimarisha kwa sababu ya msimamo. Nataka niwahakikishie, maandiko matakatifu yamekwisha maliza. Sisi sote kama binadamu hakuna atakayeuvuka mstari ambao tumewekewa. Lakini ni faraja kubwa kwamba Bwire leo amelala akiwa ametuachia historia. Bwire ameweka alama kwenye sekta ya elimu Mwanza na Tanzania. Bwire ameweka alama kwenye sekta ya michezo Mwanza na Tanzania. Ndio maana hapa tumefarijika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko na katibu mkuu wa TFF, lakini tuko na ndugu Kasongo mjumbe wa bodi, lakini tuko na kiongozi wa chama cha mpira mkoa wetu wa Mwanza. Ni tafsiri halisi ya alama ambazo ametuachia kakaangu James Bwire.
Binafsi mimi kwa niaba ya halmashauri ya jiji la Mwanza nimepata nafasi ya kufanya kazi na Mheshimiwa Bwire nikiwa diwani, lakini akiwa mstahiki meya ambaye alienda kuniachia nafasi. Sambamba na hilo, upo ushuhuda mkubwa sana juu ya mambo makubwa ambayo ameyatumikia na kuyafanya katika halmashauri ya jiji la Mwanza, na moja ya vielelezo vikubwa kama kiongozi mwenye misimamo mikubwa. Lakini mbali ya misimamo, vijana huwa tuna usemi tunasema kwamba kwa Bwire ilikuwa haitoisha mpaka iishe. Wenzangu madiwani ni mashahidi wakubwa kwamba katika mabaraza yetu, mbali ya jambo ambalo Bwire alichukia ni mtu kuonewa au mtu kukandamizwa. Hakika hata atabakia mwenyewe Bwire, lakini ataendelea kusimama juu ya msimamo wake. Hakika leo tunapoomboleza maisha ya Mheshimiwa Bwire, sisi vijana tuliopita katika mikono yake, leo ni siku kubwa ambayo ametuachia mbegu ndani ya mioyo yetu ambayo tunaendelea kuiishi.
Mimi ninamfahamu Bwire vizuri na leo nasimama mbele zenu. Kiukweli Bwire alikuwa akitaka jambo lake, ni ngumu sana kukubali kushindwa. Ninasema hivyo kwa sababu 2010 mimi nilishindana na Bwire kwenye udiwani, ila nafasi ilikuwa ya kwake, nikamshinda, nikawa mimi diwani. Mwaka uliofuata naye akashinda. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa msaada mkubwa kwa jamii ya Wanamahina. Leo hatunaye sana, lakini kwa heshima kubwa ninaamini ameacha msingi. Nimesikia watoto wako sehemu, ndugu jamaa, kwa amewacheni msingi. Na kwa sababu hiyo mimi kwa pamoja, kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tuseme poleni sana kwa msiba huu ambao hauzoeleki, hauwezi kuubeba. Ni rahisi kuachia moyo kwa maneno mengi, lakini maumivu mnayafili nyie ambao mmepoteza ndugu yenu. Baada ya kusema hayo, niseme poleni sana na Mungu awatie nguvu katika hatua hii ambayo mmeipitia. Asante kwa nafasi hii.